Yangu Mheshimiwa William Samoei Ruto, waombolezaji wote ambao wamefika siku ya leo, Muriega, Muriega ringi, tumekuja kwa hafla muhimu zaidi, hafla ya kusindikiza mama wetu Maitu Mukami Kimathi. Ndio sababu nimekuja. Kabla sijaendelea mbele, nataka nitambulie wale ambao nimekuja nao hapa. Niko hapa na Bwana Jeremiah Kioni, Secretary General ya Jubilee Party. Niko vile vile na aliyekuwa gavana wa Murang'a, Bwana Mwangi wa Iria. Upande lingine niko vile vile hapa, sijui mzee Gitu Kahengeri alitambuliwa. Gitu Kahengeri ambaye ndio ni mwenyekiti wa veterans wa Mau Mau. Vile vile tuko hapa na kijana kutoka hapa anaitwa Maina Njenga. Sasa siku ya leo ni siku muhimu sana. Nataka kutoa shukrani kwa serikali kwa kutambua mama na kusema hii hafla itakuwa hafla ya kitaifa. Lakini nataka kuwakosoa. Bwana Gachagua alisema ati a national funeral, lakini bendera haikuwekwa nusu mlingoti. The flag must be flown at half past if it's a national funeral. Pili, mama huyu alikuwa anawasia, alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ili mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti Prison, iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wish yake ambayo ingawaje haijafanyika hapa, mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike. Naleta risala ya rambirambi ya rais aliyestaafu Uhuru Muigai Kenyatta, ya Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, wote wameleta risala ya rambirambi. Huyu mama ni rafiki yangu. Ukiona katika hiyo kitabu mko naye hapa, utaona picha hii ambayo tumepiga na yeye, moja yao. Hiyo picha ilipigwa katika boma hii. Nimekuwa boma hii sio mara moja. Evelyn yuko hapa, anajua mambo haya yote. Vile vile tumekuwa naye mpaka kule pale ambaye Kimathi alishikwa, pale alipigwa risasi. Tumeenda naye pale ambapo jamaa wanasema nataka iwe museum, pamoja na yeye. Nilipoenda kumwona yeye mwaka jana, alikuwa anaugua kule Korogocho. Akaniambia mimi, yeye amechoka kuishi katika nyumba ya kukodisha. Nikamwambia tutafute yeye nyumba. Na tukatafuta nyumba ya National Housing Corporation kule Athi River. Nilinunua yeye nyumba kule. Tulijuana na yeye miaka 28 iliyopita. Alikuja kwa ofisi yangu, akaja na mjukuu wake ambaye alikuwa anaitwa Dedan Kimathi Junior. Akaleta huyo kijana, kijana alikuwa anataka kwenda kusoma huko India. Na mimi nikamsaidia kijana, akaenda India. Alipokuwa kule India, alikuwa ananiandikia mimi barua mara kwa mara vile yeye anaendelea. Nikamwambia, "Soma vizuri kabisa, wewe ndio Dedan Kimathi ambayo inakuja sasa." Akasoma mpaka akafuzu, lakini bahati mbaya alipomaliza Ilikuwa natarajia kuja hapa, akapata ajali huko, ati alishika stima akachomeka na stima na akafariki. May the Lord rest his soul in eternal peace. Sasa huyu mama yeye, vile imesemekana hapa, alikuwa ni mpigania uhuru yeye mwenyewe. Yeye ni sababu yeye ni shujaa, si sababu tunasema yeye, tunamuita yeye hayati. Yeye alipigania uhuru, yeye ni Field Marshal, Field Marshal Mukami wa Kimathi. Yeye mwenyewe waliteswa kabisa na wabeberu, na Mau walijitokeza wakaenda msituni kupigania uhuru, na kulikuwa na sababu inajulikana. Uhuru wa nchi yetu ililetwa kwanza na juhudi ya Mau Mau. Kuna wengine ambao wako msituni ambao walipigana, wengine katika vyama vya ufanyikazi, wengine katika vyama vya siasa, katika bunge na kadhalika. Juhudi haya yote ilileta uhuru katika taifa letu. Lakini vile wengine wamesema hapa, Mau Mau ambao walipigana hawakupata riziki. Wale makaragosi ambao walikuwa na ramba matako ya mzungu, wengi wao ndio wakapata hata mashamba, wale ambao walikuwa wanapigania home guards and loyalists ya mzungu. Sasa wakati imewadia ya kukumbuka hao watu. Kwanza tulipokuwa kwa serikali na Bwana Kibaki, tukakubaliana kwamba Mau Mau itolewe kwenye orodha ya ile vyama ambayo inaitwa terrorist organizations. Ndio sisi tukatambua Mau Mau kama a liberation movement wakati huo. Baadaye wakawa wao wana kupitia kwa chama chao kiongozwa na mzee Gitu wa Kahengeri huyu, wako nataka ridhaa kutoka kwa serikali ya Kiingereza, wakaajiri mawakili, wakashtaki serikali ya Uingereza katika mahakama kule Uingereza for the compensation ya Mau Mau. Lakini sasa kesi ilikuwa inaendelea inaendelea, gharama ilikuwa juu, wakaja kwangu mimi, nikaenda kama waziri mkuu Uingereza, nikaongea na waziri mkuu wakati ule David Cameron katika ofisi yake namba 10 Downing Street, nikamweleza ya kwamba hao watu walipigania uhuru, wengine waliteswa, waliwekwa kwenye madetention na kadhalika, wanataka ridhaa. Tukamshauria na yeye bwana akakubali, tukakubaliana na out of court settlement kwa mambo ya Mau Mau. Sasa ikalipa shilingi bilioni 2, tena wakakubali kujenga monument ya ukumbusho ya Mau Mau. Hiyo monument walileta pesa, wakaajiri kandarasi, na mimi mwenyewe ndio nilienda pale Uhuru Park, Freedom Corner, tuka kukumbusha wakumbuka Mau Mau, msaada ya serikali ya Uingereza. Kwa tunasema shukrani. Sasa huyu mama alienda katika msituni, walikuwa na sababu. Kiko mambo ya vita iko mara mbili. There's two types of violence. Bwana Mandela, Nelson Mandela alipokuwa anashtakiwa kule mahakamani ya Afrika Kusini, alipokuwa anajitetea katika mahakama ya Rivonia, alisema, "Mimi sipendi mambo ya fujo. I detest violence because violence begets violence." There are two types of violence. There's what you call oppressive violence, but the violence which the system uses against the people. And then there's Another type of violence that is called defensive violence. That is the violence which people use to defend themselves against oppression. The two are not equal. When the police